Basi mtazamaji wa runinga ya Tinka TV, ni wakati mwingine mzuri sana ambayo tunaonana nawe moja kwa moja. Ukiniita Dada Masi, basi tutakuwa tunasemezana kwa pamoja. Siku ya leo nina habari njema. Habari ni gani? Tunayo ibada ambayo mtumishi wa Bwana mpakwa mafuta Nabii Steven Juma anaandaa kwa ajili ya watu wake. Itakuwa ni ibada ya kuenda viwango vingine, ibada ya kuinuliwa. Wewe ambaye uko pale na mimi ambaye niko hapa pia natamani kuweza kuinuliwa, na ndani ya studio tunaye mpakwa mafuta Nabii Steven Juma. Nikimtazama kwa upande mwingine, naona amevalia mavazi yani tayari kutupa mafuta na kutupandisha viwango vingine. Nabii, hii ibada ya kuinuliwa, ibada ya kwenda viwango vingine, ni ibada ya aina gani?
Basi ningependa kwanza kukutangazia pale, wewe unanitazama moja kwa moja, uko Kisii, uko Kisumu, uko Kitale, uko Embu, uko Mombasa, mahali popote ulipo. Mimi husema siku baada ya siku tuna ibada ya kwenda viwango vingine, ibada ya kwenda viwango vya juu. Labda uko mahali pale unanitazama, unaniona, nimekukaribisha katika hiyo ibada ya kwenda viwango vya juu. Kwa nini tunafanya ibada ya kwenda viwango vya juu? Kuna watu maisha yao yote tangia ajenge boma kwa baba yake hajawahi toka akaenda viwango vya juu. So umeelewa? Haya, tena kuna watu tangu waajiriwe, masomo yako una shahada, umesoma vizuri, lakini viwango vyako vya maisha vimefika pale. So usikose ibada ya kwenda viwango vya juu. We unanitazama, labda hauna ndoa, hauna mme, hauna kazi, kuja ukanyage mafuta. Utapokanyaga mafuta, hiyo ni ibada itakupeleka viwango vya juu. Yes.
Kabisa, nami ninasisitiza choma fea, pata kibali, inuliwa viwango vingine. Wale ambao wangependa kufika kanisani, huenda uko maeneo ya Mombasa, huenda uko maeneo ya Nakuru, huenda uko Naivasha, Meru, Kisii, Western, kule Kikuyu, tunasema wote wamekaribishwa kanisani. Kanisa letu linapatikana upande wa Komarock, stage 18, mafuta inajulikana kama Rubis, kando ya shule ambayo imefahamika sana kama Accurate School. Utakuwa unapatana na kanisa la Maji Mazuri chini ya mpako mafuta Nabii Steven Juma, na utakuwa unapokea nyota yako ukizidi kuinuliwa viwango vingine. Shalom.